Kama mnavyoona, hili shamba langu nimeanza kulilima mwaka 2018 na hii mikorosho mnayoiona hapa shambani na miaka miwili. Na kama mnavyoona imeanza kutoa matunda. Changamoto tu ni ndogo ndogo, kwamba tuna changamoto za madawa. Kama tulivyomueleza katibu mkuu, tuna changamoto za ubora wa madawa. Kama unavyoona tumeshapulizia mti umepulizwa kwa kufuata taratibu zote, lakini bado maua yananyauka. Kwa hiyo nafikiri kama serikali waangalie namna ya kuweza kulifanyia kazi ili iweze isituvunje moyo wakulima ambao tumejitolea kwa ajili, tumeitikia wito wa kupanda korosho, lakini sasa changamoto inakuja kwenye madawa.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, utekelezaji wa kilimo cha zao la korosho kwa msimu uliopita 2019 na 2020 ni wilaya ilizalisha miche 303,095 yote ilipandwa na wakulima. Hata hivyo, kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo mifugo, hali ya hewa pamoja na kutokuwahudumia vizuri miche iliyopandwa, hivyo kufanya jumla ya miche ya mikorosho midogo 231,295 kuwa katika hatua ya ukuaji. Pia wilaya ina jumla ya mikorosho mikubwa 75,591 iliyopandwa na wakulima 386 ambao waliitikia wito wa upandaji wa mikorosho mapema. Wilaya ya Kongwa imeshaanza maandalizi ya msimu wa kilimo cha korosho kwa kuagiza mbegu bora ya korosho. Tumeshalipia jumla ya tani 2 kutoka Ari na Liendele na viriba kilo 600. Lengo la mwaka huu ni kuzalisha miche 240,000. Tunazo changamoto katika huduma za ugani, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Changamoto kubwa ya kwanza ni uhaba wa vyombo vya usafiri. Pamoja na kwamba ninao maafisa ugani 58, lakini kwa wilaya nzima katika hao 58 ni na pikipiki 17 tu, kwa maana zinahudumia idara ya kilimo na idara ya mifugo. Kwa hiyo unaona kama kuna changamoto kubwa, kwa maana hawa wachache nilionao wangeweza kuzunguka maeneo makubwa ya wilaya, wangekuwa na vyombo vya usafiri. Lakini pamoja na uhaba wa vyombo vya usafiri, wataalamu wangu wengi wa ugani hawana ule utaalamu wa kutosha wa hasa kwenye zao la korosho. Kulikuwa naomba pia hapo tukiwezeshwa mafunzo maalum kwa wataalamu wangu wa ugani waweze kupata ile package ya korosho ili waweze kusimamia vizuri zao la korosho.
Mipango iliyowekwa na wilaya ya Kongwa katika swala zima la kuhakikisha kwamba uzalishaji wa korosho unaongezeka, mipango yenu nimefurahia sana. Naomba niwapongeze pia katika hili. Sasa wito wangu pia kwamba pamoja na korosho, lakini tutizame ambavyo tunaweza tukajikita zaidi katika kilimo cha mkonge. Kwa mkoa wa Dodoma, wilaya ambayo inalima mkonge ni Kongwa. Kwa hiyo tutumie fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambapo sasa tuendelee kutia msukumo kwa jinsi ambavyo tunaweza, kwa maana kwamba tuwe na mazao mengi ya biashara, kwa maana ya mazao mengine yatakuwa ni mazao mbadala. Tunajikita katika korosho, lakini nafasi itakapokuwa na ruhusu na ardhi yetu tuweze pia kujiwekea kujikita katika kilimo cha mkonge. Sisi Wizara ya Kilimo, kwa maana mimi Katibu Mkuu, nipo tayari kushirikiana na ninyi kwa maana ya kuwafundisha maafisa ugani wako ili waweze kujua maendeleo katika swala zima la nini la korosho pamoja na mkonge. Nitakachokifanya ni nini sasa? Ni wewe kuniambia ni lini uko tayari. Sisi tuko tayari, kwa maana mimi nitaleta wataalamu wako nitaleta wataalamu kwa ajili ya kuja kuwafundisha maafisa ugani wako wote wilaya nzima kuhusiana na nini na utunzaji na maendeleo mazuri ya korosho. Lakini pia mtawaleta wataalamu hao waje tena kufundisha kuhusiana na habari ya mkonge. Lakini changamoto ya pili ambayo ameieleza mkurugenzi ni kwamba maafisa ugani wanakabiliwa na upungufu wa vyombo vya usafiri. Ni kweli. Leo hii nimekuletea pikipiki tatu ili sasa ziweze kutumika kwa ajili ya maafisa hao. Pikipiki hizo ni mpya kabisa, na ni pikipiki zimetoka Japani. Pikipiki moja na thamani ya zaidi ya milioni 5,300,000. Kwa hiyo kwa kuanzia sasa leo nitakukabidhi pikipiki tatu ili ziweze kutumika kwa maafisa ugani ambao sasa watakuwa na kazi mahususi kwa ajili ya kuangalia namna gani ili zao letu la korosho linafanya vizuri ndani ya wilaya yetu ya Kongwa. Kwa hiyo nina imani kwamba hizo pikipiki tatu nitakazozitoa ziwe ni mahususi kwanza kwa maofisa hawa, ili kwanza sasa tujikite katika zao la korosho, tuone tunaweza tukafanyaje vizuri, waweze kuwahudumia vizuri hawa wakulima ambao wamejikita katika kilimo cha korosho.
Sisi shughuli zote tunazofanya za kisekta ni za kihuduma. Tunachotegemea zaidi, shughuli kubwa zaidi za uchumi katika wilaya yetu ya Kongwa ni kilimo na ufugaji. Sasa kilimo ndio imechukua sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo na mimi naamini kama kilimo tutakishika vizuri, maafisa ugani wakafanya kazi na sisi serikali tukafanya na wakulima wakaelimishwa vizuri, tutaweza kufikia sehemu hiyo.